Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Mwanamke jinsi ambavyo anatakiwa kuwa nafasi yake hasa katika tunataka tuzungumze zaidi juu ya watoto wa kiume.
Tunamshukuru Mungu sana sisi usharika wa Boko wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani na Jimbo hili la Kaskazini, hasa idara ya Umoja wa Wanawake, ambapo viongozi wa idara hiyo Umoja wa Wanawake usharika wa Boko wameandaa matembezi haya ya hisani, lakini si ya hisani, ni kwa ajili ya kufanya mazoezi kwa ajili ya wamama wote wa usharika wa Boko, na tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo ametujalia, ametuwezesha.
Watoto wa kiume, tunajua watoto wa kiume sana, na kwa hiyo tunahitaji sana wamama kusimama ili kuwasaidia pia watoto wa kiume kushirikiana na wababa, na tunahitaji sana msaada kuona jinsi ambavyo wamama wao. Lakini pia tutashukuru sana leo wanawake namna ambayo ni kubwa sana, ambayo ina tofauti katika kujenga kile cha Mungu katika maisha ya watu.
Tumeungana kwa pamoja, tumefika hapa katika eneo hili la Ndege Beach kwa ajili ya kuhitimisha mazoezi yetu siku ya leo, na tunashukuru kwamba kwa njia hii ya mazoezi wamama watakuwa wepesi katika kazi zao za majumbani, hata maofisini, hata kwenye biashara zao, lakini pia watakuwa wepesi hata kutangaza ujumbe wa neno la Mungu.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumeshauri la Mungu naamini ya kwamba tunahitaji maombi ya kusaidia pia na
Tunaamini kipindi hiki ni juma la wamama na kesho ndio watahitimisha juma lao la Umoja wa Wanawake Duniani kwa ajili ya kuongoza ibada na mambo mengi.
yale ambayo pia tukumbuke ya kwamba kanisa la kwanza na mama mwombaji na yake kanisa la kwanza
Katika ndani ya mambo hayo walioyapanga, walipanga pia siku ya leo kwa ajili ya kukusanyika kwa pamoja kwa ajili ya mazoezi, lakini kujifunza neno la Mungu na kwa njia ya maombi na nyimbo. Kwa hiyo tunashukuru sana hata vyombo vya habari kuweza kutufikia kwa ajili ya siku ya leo, na tunatamani mwakani tushiriki usharika mzima, wakiwemo pia wa baba au vijana wa kiume, na tunatamani Umoja wa Wanawake ndio uandae kwa sababu tayari wao wamekwisha kuanza.
Pale mwanzoni ilikuwa ni kanisa
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba hata kueneza Injili kwenda sehemu zisizofikia, wamama wanaweza wakafika kwa urahisi kwa sababu tayari miili yao inakuwa miepesi kwa ajili ya kufanya kazi hiyo ya kueneza ujumbe wa neno la Mungu. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni endelee kuwabariki, na karibuni tena wakati mwingine tujumuike kwa pamoja katika mazoezi haya, lakini pia kujifunza neno la Mungu, lakini pia kwa njia ya maombi. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza na asanteni pia kwa kunitazama. Amen.
Mimi naitwa Sylvia Lupembe Gunze, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake KKKT Usharika wa Boko. Leo kuelekea siku ya wanawake Dayosisi ya Mashariki na Pwani, ambayo ni siku ya kesho tarehe 13, wanawake tutapata nafasi ya kuongoza ibada katika sharika zetu, na pale usharika wa Boko tuko tayari. Leo sisi kama Umoja wa Wanawake Boko tuna utaratibu wa kuwa tunakutana kwa namna mbalimbali, lakini mwaka 2019 tulianzisha utaratibu wa kukutana kwa maana ya kufanya matembezi ili kujenga mshikamano kwa wanawake, lakini pia kuweza kusambaza upendo kwa jamii zinazotuzunguka. Kimsingi wanawake waombaji, wanawake wa Kristo, tuna nafasi kubwa sana ya kuhamasisha jamii. Na sisi tutakapotenda mema kwa jamii, basi ile jamii inayopokea na yenyewe itapokea pamoja na mambo mengine kuendelea kutenda mema kwa jamii. Kwa hiyo hapa leo tumefanya matembezi, matembezi ya hisani, na matembezi haya yatatupelekea katika kwenda kuwashika mkono, kuwahudumia marafiki zetu wapendwa sana, watoto walioko pale Muhimbili wanaougua saratani. Tumeanza uhusiano na urafiki na watoto wale toka mwaka 2018, ambapo kwa kadri Mungu anavyotubariki sadaka zetu tunazipeleka pale katika kuwahudumia mahitaji mbalimbali yakiwemo madawa na mahitaji mengine ya kijamii. Kwa hiyo leo pia tumeungana mahali hapa kwa kina mama wa Boko kuonyesha mshikamano, na kama kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya wanawake kimataifa inavyosema, ina eneo moja kubwa sana ambalo ndio wote tumelishika, to break barriers, kuvunja vikwazo. Na vikwazo hivi tunapaswa kuvivunja kuanzia ndani mwetu, mioyoni mwetu tunavunja vikwazo kwa maana ya kushikamana, tunatoka, tunavunja zile barriers zinazomfanya mmoja mmoja awe peke yake, lakini pamoja katika umoja kama wanawake wa Kristo tumeshikana tuweze kupeleka huu upendo kwa watoto wetu kwa pamoja. Na leo tumeishia mahali hapa ambapo tutamtukuza Mungu, tutamsifu Mungu, tutamshukuru Mungu kwa ajili ya baraka nyingi alizotupatia katika mwaka huu na jinsi ambavyo ametubariki ili tuweze kupeleka baraka kwa watoto wetu pale Muhimbili.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mary Kenneth Lema, ni mama katika usharika wa Boko. Mimi katika umoja wa wanawake ni mwenyekiti wa kwa wanawake usharikani. Imempendeza Mungu siku ya leo tarehe 12 tuweze kukusanyika wamama wote kwa kiasi tulichoweza kutoka usharikani kuweza kuadhimisha siku ya matembezi tukiunganisha na siku ya mwanamke duniani. Na zaidi tumefanya hii siku ya leo kwa sababu moja, mbili, tatu.
Kwanza kudumisha ule unity yetu kama mama usharika, ili tuweze kukaa pamoja kufahamiana zaidi, kwa sababu kanisani tunakuwa wengi, lakini mkifahamiana inajenga nguvu hata ile ya kujenga umoja wa kanisa kwa namna mbalimbali, kimaombi, kufanya shughuli za kanisa, kuinua kanisa katika kumfikia kila mtu katika jamii kupitia wamama wa usharikani. Tunafikaje? Kuna kule ambako hatuwezi kufika kwa miguu yetu, lakini basi tuweze kufika kwa sala, kwa maombi, kwa sadaka. Hatuendi kwa namna wengine wanaenda watapeleka vyakula, sijui watapeleka nini. Sisi hatupeleki chakula, kwa sababu yule mtoto anaweza akaishi labda kwa kupata dawa tuliyopeleka, kwa kupata labda nguo tulizopeleka za kumsitiri, kwa sababu wengine wanatoka mbali hawana msaada. Kwa hiyo tunapenda tuweke kile kitu ambacho kitamtoa mtoto kwenye ule udhaifu, kumfanya aende zaidi katika kumuimarisha kiafya, kwa sababu wengine watapeleka mikate, wengine juisi. Sisi hatupeleki, tunapeleka kifaa au kwa maneno rahisi tunasema vifaa tiba, mara nyingi tunapeleka kule.